الحمد لله القائل في محكم كتابه: إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia sala na salamu, rehma na neema mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na kisha tuzingatie kwamba wiki iliyopita tulikuwa katika sensa ya watu na makazi, hisabu maalum ya serikali ya kutaka kujua raia zake, raia wake wakoje, wana kipato gani, wanamiliki nini, walemavu, wajane, mayatima na kadhalika. Lakini sisi Waislamu twatakiwa tuchukue jambo lile kama ni ibra, tuchukue kama ni dhikra, tuchukue kama ni tanbihi ya kwamba kuna kuhesabiwa kukubwa. Kama uliulizwa katika wiki iliyopita una watoto wangapi, basi siku ya kiyama utaulizwa umewapataje na umewasomesha nini na umewaleaje. Kama siku ile uliulizwa una nyumba ngapi, tambua kwamba utaulizwa nyumba hizi umezichumaje, umezipataje, umezijengaje, umeishi nazo vipi, na mwisho imekuwaje. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ilaina iyabahum, kwa hakika na wahangaike duniani wanadamu, lakini hakika kwetu sisi ndio marudio yao. Inna ilaina iyabahum, kwa hakika hapa kwetu sisi ndio marudi yao. Thumma inna alaina hisabahum, na kisha wajue wanadamu kwamba ni juu yetu sisi kuwahesabu. Kwa hiyo hisabu iliyopita ilikuwa ni siku ya holiday, watu wakapumzika nini, watu wanahesabiwa masaa saa nzima, wengine masaa mawili anahesabiwa, mtu anahesabiwa, anahesabiwa. Tambua kwamba kuna siku ya kuhesabiwa ambayo Allah anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, hakika siku moja kwenu nyinyi kwele Mwenyezi Mungu ni kama ya miaka 1000 mnahesabu nyinyi, ka alfi sanatin mimma ta'udun. Idhan, kuamini siku ya malipo ndugu zangu, kuamini siku ya hesabu, kuamini kwamba utahesabiwa ni sehemu ya imani ya Kiislamu. Na yule yeyote ambaye hatoamini hili hatakuwa Muislamu. Na kadhalika akiamini akalifanyia mchezo, basi ataangamia. Ataangamia kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno marefu aliyemwambia Nabii Daud, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ewe Daudi, wewe sisi tumekuweka wewe kiongozi katika ardhi, fahkum baina an-nasi bil haqq, hukumu baina ya watu kwa ukweli na haki, wala tattabi'i Hawa, usifuate matamanio ya nafsi yako kwamba huyu rafiki yangu, huyu ndugu yangu, huyu kabila yangu, huyu mwenzangu. La, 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 la. Fayudhillaka an sabilillah, ukifanya hivi utapotea katika njia ya Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yudhilluna an sabilillah, hakika wale ambao wamefanya mambo kama haya wakapotea katika njia ya Mwenyezi Mungu, lahum adhabun shadid, watapata adhabu kali. Lini? Kwa sababu gani? Bima nasu yawmal hisab, kwa kufanya kwao kuisahau siku ya hisabu. Siku ya hisabu, ayuha alikhwatu alazza, siku ya hisabu. Na ukiambiwa hisabu ni ibara inokusudia kwamba tangu baragumu linapigwa la kwanza, la kuja baragumu la pili, baragumu la kwanza Allah anasema nini? Litapulizwa baragumu la kwanza, wanufikha fi suri fasaika man fi samawati wa man fi ardi, litapigwa hili baragumu, watazimia wote viumbe mbinguni na ardhi, illa man sha Allah, ila wale ambao Allah amewataka wasizimie watakuwa hai. Thumma nufia fihi ukhra, kisha baragumu hili litapigwa tena, fa idhahum qiyamun yandhuruna, tahamaki hapo mnaona watu wanadamu, majini na mashetani na kila namna, makhluku wote hapo wanainuka. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, na hapo sasa ardhi itakuwa nyingine kabisa, itakuwa inang'ara kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Na vitatolewa vitabu, wa udhi'a alkitabu wajia bin nabiyina washuhada, na wataletwa sasa hapo nani? Mitume na mashahidi wengine. Wa qudhiya bainahum bilhaq, hapo sasa patatolewa hukumu ya haki, ndio hesabu yenyewe hiyo. Wa hum la yudhlamun, hatudhulumiwa. Ndugu zangu, hisabu ya kiyama ni nzito mno, ni hisabu ambayo haina mfano wake, ni hisabu ambayo ikikupitikia dakika moja tu ukasahau, imekula kwako, kwa maneno ya watu wa sasa, umeangamia. Kama Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Daudi kwamba wale waliopotea ni kwamba kwa sababu gani? Kwa sababu wamesahau siku ya malipo, wamesahau, wamepotea, wanapata adhabu shadida, adhabu kali. Twatakiwa kila siku ndugu zangu tuishi katika kukumbuka na kujua kwamba iko siku mimi nitafufuliwa na nitasimamishwa na nitaulizwa na nitafanya kila kitu ambacho Allah Jalla waala amekitaka. Huu ni wajibu wetu. Kwa hiyo ile hisabu ya sensa iliyopita ilikuwa sensa ya watu na makazi. Huko kuna sensa ya watu, kuna sensa ya kauli uliosema, kauli zote ulisema utaulizwa. Allah anasema nini? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu halimtoki neno isipokuwa pembeni yake kuna malaika wawili wanaandika. Kwa hiyo sensa hiyo itakuwa ni ya kauli uliyosema, na kadhalika kila amali uliyoifanya utaulizwa, na kila kile ulichokichuma. Labda tumuulize Bwana Mtume mwalimu wetu, ya Rasulullah, Bwana Mtume, tueleze juu ya habari ya siku hii, habari ya hisabu hii itakuwaje? Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu makhluqin sayusalu khamsatun idha ma waqafa baina yaday Allahi fi sahati al-adala yawm al-qiyamah. Kila mwanadamu, kila kiumbe makhluq ataulizwa masuala matano siku ataposimamishwa mbele Mwenyezi Mungu katika uwanja maalum wa uadilifu. Masuala haya matano yatamwelekea kila mmoja wetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio mwalimu wetu, katuibia mtihani akatueleza. Ni advantage, ni privilege kwetu sisi kwamba tumeanza kujua kumbe masuala ni haya. Suala la kwanza ndugu yangu, shababu kafima ablaita, ujana wako umeutumiaje? Je, ulitumia ujana wako kwenda gym, kwenda kutengeneza kifua kiwe kikubwa kama mwanamke ananionyesha na ujione kwamba ndio kijana mzuri? Je, ulitumia kupita ukizini na watoto wa watu na kuwapa mimba na ujauzito ukakataa? Je, ulitumia kukaa barazani, kucheza karata na kucheza dhumna na kadhalika? Je, ulitumia kucheza futboli? Je, ulifanya nini ujana wako? Hapo utauleza. La yakhfa alayhi shay'un, kwa Mwenyezi Mungu hakipitikani kitu. Allah anasema nini? Yaumaidhin tu'radun, siku hiyo vitu vitapitishwa kama vile unapoenda airport. Kuna mashine kubwa, ile mashine kila kinachopitisha pale kinaonekana. Ndio mfano wa ule. Ule ni mfano. Yaumaidhin tu'raduna, Siku hiyo mtapitishwa, kila kitu kinaonekana. Shababuka fima ablaita, ujana wako uliutumiaje? Ulikesha usiku na kuangalia musalsalat na series? Ulikesha usiku subiri pambano la Mike Tyson? Ulikesha usiku subiri pambano la Liverpool na Real Madrid Champions League final? Ulisubiri nini usiku kucha? Ulipoteza vipi ujana wako? Fima ablaita, ulipoteza ujana wako mpaka sasa umekuwa mzee. Ujana wako ulikula na nani? Ulifanya nini? Shababu kafima ablaita. Swala hili ndugu yangu liandike pembeni, utafute jawabu kabisa uliweke. Mimi nitapoulizwa nitajibu hivi kwamba Ramadhani katika ujana wangu watu walikuwa wanakwenda msikitini kuswali qiyamu laili, mimi nikaenda katika uwanja wa pale wa Mkapa nikacheza mpira. Huu ndio ujana wangu nilitumia hivi. Utasema la yakhfa, hakuna kitu kifitikana. Shababuka fima ablaita, swali la kwanza. Swali la pili, wa umruka fima afnaita, umri wako mzima umeutumiaje? Na ujana ni sehemu ya umri. Shababuka khasa wa umruka ama. Ulikuwaje mtu mzima? Ukikaa barazani, ukitembea, ukiombaomba, ukifanya kazi, ulifanya nini umri wako mzima? Swala la pili. Swala la tatu, wa maluka min aina iktasabta, mali yako umeichumaje? Kila mmoja katika sisi ana mali. Kila mmoja katika sisi ana mali. Ana mali kila mmoja katika sisi. Mmoja katika masahaba alijiwa na mweziwe, nadhani Ibn Mas'ud kama sikosei, Allahu a'lam. Akamwambia mimi maskini. Akamwambia una mke? Akasema nina mke. Naam. Una nyumba ya kukaa na mkeo? Akasema ninayo. Akamwambia basi wewe tajiri. Angalia masahaba, wewe tajiri. Leo tuamhesabu tajiri mtu mwenye kiwanda, mtu mwenye maduka, mtu mwenye, hapana. Masahaba wakumhesabu tajiri mtu ambaye kwamba ana nyumba na ana mke. Yule bwana, yule kijana akasema kwamba tena mimi nina mfanyakazi na khadama. Akamwambia nini? Basi wewe mfalme. Haya ndugu yangu utaulizwa, wa umruka fima afnaita, umri wako umemaliziaje? Kisha wa maluka min aina iktasabta wa fima anfaqta, mali yako uliichumaje? Ulikwenda kucheza ile tombola? Ulikwenda kucheza ile wanacheza kubeti? Ulikwenda katika nyumba za kubeti kucheza kwamba Simba watashinda au Yanga watashinda? Ulikwenda kufanya kadha kadha? Ulitumia muamala kufungua na kuanza kutumia pesa za riba? Ulifanya nini ukachuma mali hii? Ulifanya mitikasi ya mjini bora tu nipate? Wa maluka min aina iktasabta, na mwisho wa fima anfaqta. Swala la nne, hii mali umeitumia vipi baada ya kuipata? Ulisaidia walimu wa chuoni? Ulisaidia maimamu? Ulisaidia mayatima? Ulisaidia nyumba Mwenyezi Mungu? Ulinunua wala ubalbu hata kama taa ile pale shilingi 2000 5000, ulipata kufanya hivyo hata siku moja? Utaulizwa. Njia za Mwenyezi Mungu ziko nyingi, ziko nyingi. Ulipeleka hata siku moja msikitini sadaka inatangazwa kwa mayatima walau shilingi 10,000, ulipeleka hata siku moja wewe? Utaulizwa. Hata siku moja palitangazwa mchango ukanyanyuka na kanzu yako na kumuta, unaondoka zako. Pesa una hapo sasa utajibu, mali yangu ulitumia kadha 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 kadha, au ulichuma ukaiweka ukaja ukatoa wakavuruga baada ya kifo chako, utaeleza. Na mwisho wa ilmuka, elimu yako, madha sanata fihi, umeitumiaje? Kila mmoja katika sisi ana elimu. Kuna mwingine ana elimu ya ufundi, anajua kufanya ufundi kweli kweli. Je, kafanya ufundi katika njia gani? Wa halali wa haramu. Kuna mwingine daktari, kasomea miaka kadha, je, alitumia daktari wake kutoa watu mimba? Alitumia daktari wake kuchukua hongo? Alitumia daktari kafanya nini kwa elimu aliyokuwa nayo? Mwingine dereva wa taxi, kazi yake ni ile, anajua vizuri. Ulifanya nini? Ulipakia wanawake ukaenda kufanya ndoa zinaa? Ulifanya kadha kadha, ulifanya nini? Mwingine mwalimu, ulisomesha, ulifanya uhuni. Maana mwalimu analipwa kwa sababu ya kipindi dakika 45 saa moja, lakini hiyo hiyo wallahi alazim mwalimu anategea. Unajiuliza, huyu anafahamu maana ya majukumu? Mtume huko anasema inna Allaha yuhibbu idha amilakum amalan an yutqinahu, Allah anapenda mmoja kufanya amali aifanye kweli hasa. Wewe ni mwalimu umeaminiwa, na pengine unalipwa, lakini hata kama hulipi umeaminiwa, umejiaminisha, mimi mtoto huyu nitamsomesha. Je, umefanya nini? Umempotezea mtoto watu masaa saa nzima alikuja chuoni, akaingia katika huko. Ulikaa katika darasa na simu yako unaperuzi wakati watoto wanazungumza darasani, baba yao na mama yao wanasema wanangu wanasoma chuoni, kumbe wewe umekaa na simu mwalimu katika deski lako unapeleka tu mara WhatsApp, mara Instagram, mara Facebook, mara kadha mara kadha. Utajibu siku hiyo. Hiyo ndio hesabu ndugu zangu, hiyo ndio hesabu. Na hapo sasa kuna watu watakuwa na ujanja, Watasema ya Allah, Mwenyezi Mungu, lima lam tursil ilayya indharan lihudhuri aljalsa, Mwenyezi Mungu, mbona hujaniambia kama kuna habari hii ya kufufuliwa, kuulizwa hisabu, mimi nilikuwa sijui. Utaambiwa ala ya abdi alam takun taqra'u, wewe hukuwa ukisoma Maliki yaumiddini, ulikuwa ukisoma katika swala mara 17 ala alaqalli. Maliki yaumiddini, Allah anakuambia fa ana almalik, mimi ndo mfalme, wa hadha yaumiddini, na leo ndo siku ya hisabu ya malipo. Atasema tena mtu, ya Rabbi, man awsala ilayya indhari, mimi sikumbuki, nani kaniambia habari kama hizi? Utaambiwa nini? Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Wewe wacha mambo ya upuuzi, alikujieni mtume kama nyinyi, hakuwa shetani wala hakuwa jini wala hakuwa mnyama, min anfusikum. Tena alikuwa na sifa mbili kubwa za Mwenyezi Mungu, azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Raufur rahim sifa za Mwenyezi Mungu, lakini mtume akapewa kwa umma wake. Sasa utasemaje mimi hakuna aliyoniletea habari? Utasema tena ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, daini hatta uhdira ashuhada, niachie nilete mashahidi. Utaambiwa hivi, leo hakuna kuleta mashahidi. Mashahidi wako ni ulimi wako. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim, watashuhudia nini? Ndimi yake, sio mdomo. Mdomo unafungwa, ndimi itasema, ngozi itasema, mikono itasema, kila kitu kitasema. Ashuhudu ma'aka, mashahidi na mwenyewe. Huna haja ya kutafuta nani rafiki yangu fulani, mashahidi na mwenyewe. Unakwenda pale na miguu yako, hiyo miguu yako ndio itakuja kushuhudia siku ya kiyama. Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'maluna. Miguu ndio itakasema. Atashangaa mwanadamu, wewe mguu wangu unasema nini, unataka kutia motoni? Watasema nini miguu? Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'i, alenitamkisha mimi nafsi ni Mwenyezi Mungu ambaye anakitamkisha chochote kitakacho. Hapo sasa mwanadamu atasema tena, Rabbi, Mwenyezi Mungu, daini hata uhdhura muhamia, nipe ruhusa basi nilete wala uwakili apate kuja kunisaidia, apate kunitetea, apate kusema ukweli. Utaambiwa hapa hapana hayo. Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako mwenyewe. Iqra kitabaka, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, kikutoshi kitabu chako peke yako utasoma mwenyewe, huna haja ya wakili wala nani wala nani. Atasema mtu, Mwenyezi Mungu, ya Allah, basi ngoja nitoe mimi, nitoe fidia. Allah anasema nini? Anasema kwamba siku hiyo watasema watu kwamba ya Rabbi, naomba nilete wala nitoe walau mwanangu, nitoe walau mke wangu, nitoe walau ndugu yangu. Waman fil ardi jami'an, hata kama kuna mtoto wa shangazi aliyemlea atatamani amtoe atiwe motoni, yeye aokoke, yeye aokoke. Mwenyezi Mungu anamwambia hapana, hapana, la dhulma liyawm, hakuna dhulma leo, hakuna dhulma. Mwanadamu hapa duniani, mwanawe akipata tatizo, akichinjwa kidogo hivi, akiunguzwa moto, anapata fungua kesi mahakamani, sikubali mimi, kampiga mwanangu. Siku ya kiyama anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, na mimi niokoke, mwanangu huyu bora mpeleke motoni yeye, bora mpeleke mke wangu motoni, wapeleke wazazi wangu motoni, wapeleke kadha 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 kadha. Mwisho nini? Waman fil ardi jami'an, chochote wale wote katika ardhi, kama na uwezo watasema wapeleke wote, mimi niokoke. Thumma yunjihi, mimi niokoke mimi. Kalla, Allah asema hapana, mambo haiendi namna hiyo. Hapa ni uwanja wa haki, hapa ni uwanja wa uadilifu, hapa ni uwanja ambao kwamba kila mtu atalipwa nafsi yake. Ndugu zangu, hisabu ipo na inakuja tena kubwa mno, na kila anajitia pambani akajisaulisha hesabu atakwenda motoni, kwa sababu ndio Allah alivyosema. Hisabu ni nzito, hisabu ambayo kwamba haina mfano wake. Katika hadithi ya Imamu Tirmidhi, amehadithia Mama Aisha anasema kwamba siku moja Bwana Mtume alisema kwamba kullu man yuhasab, kila atakayehesabiwa halaka ataangamia. Bibi Aisha akashangaa sana, subhanallah, mbona Mwenyezi Mungu anasema kule faman utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Mbona Mungu anasema kwamba yule ambaye kwamba atapewa kitabu kwa mkono wa kulia atapona hesabu nyepesi?
Mtume amekwambia hapana, hiyo ni irad, huo huko ni kupitishwa. Hao wataoneshwa thawabu zao na mabaya yao, kisha Allah atayafunika, atawapeleka peponi. Ndio wale wa amma man utiya fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, katika aya kwanza, fayaqulu ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha 'aliya kulu washrabu haniyan ila akhir al-aya. Katika nyingine, fa amma man utiya kitabu yaminihi fayaqulu, atasema nini? Atasema kwamba nashukuru. Fa amma man utiya kitabu yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, kila atakayehesabiwa itakuwa ni adhabu kwake, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu, tuchukue sensa iliyopita kama ni ibra, kama ni dira, kama ni sehemu ambayo kama tumekwenda kujifundisha kwamba ala, kumbe kila kitu ninachomiliki iko siku nitaulizwa, iko siku nitaulizwa. Na katika sensa kuna watu walidoji, walikimbia, walihepa, walitafuta namna ambayo hakutaka kuhesabiwa. Wengine wanasema sitaki kuhesabiwa, sitaki, sitaki, sitaki. Ndugu yangu, siku ya kiyama hakuna sitaki wala nataka. Inna ilaina iyabahum, hakika sisi ndio marejeo yao, hakuna atakayekataa kwa Mwenyezi Mungu. Thumma inna alaina hisabahum. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu bis salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani bihi wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat min kulli dhanbi fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safihu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. فيا إخوتي الأعزاء أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله فاتقوه. Ndugu Waislamu, siku ya hisabu ni siku nzito. Mwenyezi Mungu Jalla waala ameshusha sura nzima, Suratul Anbiya, na ikaianza kwa kusema maneno mazito, iqtarabatis sa'atu, iqtarabatis saa. Allah anasema katika sura hii, iqtaraba linnasi hisabuhum, imekaribia kwa watu hisabu yao. Hisabu imekaribia. Ya ajabu ni kwamba hum fi ghafla, wao wameghafilika. Wameghafilika na dunia, wameghafilika na mipira, mpira asubuhi, mpira mchana, mpira usiku. Mpira, kuna ligi ya Tanzania, kuna ligi ya Afrika Mashariki, kuna ligi ya Afrika, kuna ligi ya dunia, kuna ligi. Wameghafilika na mipira kama unazimu. Iqtaraba linnasi hisabuhum, Allah mwenye kujua anasema imekaribia watu hisabu yao kuhesabiwa. Ile sensa duniani wachana nayo, kuna sensa kubwa imekaribia, iko karibu. Cha ajabu ni kwamba hum fi ghaflatin mu'ridun, watu wameghafilika. Ma yatihim min rasulin muhdathin illa istama'uhu, hakuna mawaidha mapya wanotewa isipokuwa wanasikiliza, lakini nini, wanacheza. Wahum yal'abuna, wanacheza. Hakuna mwenye kutia maana kusema kwamba wallahi lazima tujitayarishe. Unaweza ukaondoka saa yote mtu duniani kwa mtihani, lazima uweze kujipima. Hizi mali za haramu bora niache au bora nirudishe. Biashara hii ya haramu bora niache. Biashara mukhallat fihi haramun wa halal wa haram niache. Naweza kudondoka mara moja, nitamwambia Mwenyezi Mungu, nitakuja kuacha mali huku mukhallat halal na haramu, dhambi zinanijia, watoto wanatumia, mimi niko motoni, bora niache. Wa hum fi ghafla, hakuna anayezingatia maneno Mwenyezi Mungu, si yangu mimi ndugu zangu. Iqtaraba linnasi hisabuhum, imekaribia kwa watu hisabu yao. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, wamekaribia kuhesabiwa, hawana habari kabisa, na kile wakiambiwa wanacheza, wanatia huko watu huko kama wasikii. Ndugu zangu, sensa ya Mwenyezi Mungu, hisabu ya watu na kauli na kila kitu imeanza zamani. Mwenyezi Mungu katika sura Maryam anamwambia, anasema kwamba innama na'uddu lahum adda fala ta'jal alayhim. Muhammad, usiwafanyie haraka.
Wama alaika illa albalagh, waeleze uwezi kila kitu, alafu tulia. Innama na'uddu lahum adda, hakika sisi tunawahesabia hawa. Kwa hiyo wewe ukitaka uhesabiwe utahesabiwa, hutaki utahesabiwa, hesabu ipo. Hiyo sio sense ya duniani kusema kwamba Jumaa ngapi, Jumaa hakuna kazi, hakuna hiyo, hiyo tayari ipo. Innama na'uddu lahum adda, anasema wanasema mfasirina miongoni mwa Abdullah ibn Abbas anasema innama na'uddu lahum adda, ay innama na'uddu lahum anfasahum fi dunya, tunahesabia mpaka pumzi zao. Yani kila ulichonacho kinahesabiwa mpaka pumzi yako ile inahesabiwa na Mwenyezi Mungu. Hapa maana hesabu imekuwa ngumu, sensa imekuwa mtihani, watu hawatakuhesabiwa, mama ilikuwa masaa marefu, waandishi wanachelewa. Wanachelewa, subiri, iko hesabu, wachelewa, wanakuja mapema wao. Washakuja kabisa. Innama na'uddu lahum adda, wajua wanadamu kama tunawahesabia. Tunawahesabia. Hisabu ndugu zangu itakuwa ana kwa ana baina yako na Mungu wako. Mtume anasema baina yako na Mungu wako ana kwa ana hivi. Unaulizwa. Ukiangalia upande wa kulia kuna mema yako machache, upande wa kushoto mabaya yako chungu zima, huna la kufanya. Mmoja katika wema waliotangulia Al-Imam Iyad Al-Fudail ibn Iyad rahmatullahi alayhi alizungumza maneno kama haya siku moja. Akatoka kwa mtu mmoja mzee, mtu mzima hivi, lakini haonekani kama kashtuka na mambo ya akhera. Akamwambia, ya akhi, kama umruk, ewe ndugu yangu, na miaka mingapi? Qala situna. Akasema mimi nina umri miaka 60. Mimi nimekula dongo, mvi unaziona miaka 60. Qala Al-Fudail akamwambia, idhan anta mundhi situna sana tasiru ila Allah tushaku an tasila. Wewe ina maana miaka 60 nzima unakwenda safari, unarudi kwa Mungu kwenda kuhesabiwa, karibu utafika wewe. Huyu jamaa akaona Allahu akbar. Kumbe mimi ndo ninarudi miaka 60, karibu nitafika. Duniani kuna safari ya siku 2, 3, 4. Hakuna safari ya mwezi mzima mtu hajafika. Huko unaambiwa safari ya siku miaka 60 jamaa anatembea tu. Yule bwana akasema, dah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imam Fudail akamtazama akamwambia, ataarifu maanaha? Wewe unajua maneno haya? Inna lillahi wa inna ilaihi, unajua maneno yake? Akasema naam, najua. Mniambie. Akasema ana abdun lillahi wa ilaihi saarji'u, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na iko siku nitarudi. Al-Imam akamwambia, sikiliza nikwambie, na haya ndugu yangu, chukua ni maneno yako wewe, chukua mawaidha haya. Man alima annahu lillahi abdun falyalam annahu mawqufun, wa man alima annahu mawqufun falyalamu annahu mas'ulun, wa man alima annahu mas'ulun falyu'idda lis-su'ali jawaba. Hakadha. Khalas. Anasema Al-Fudaili kwamba atakayejua, msema anajua nini maana ilaihi wa ilaihi rajiuna, basi ajijue kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, na akitambua kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu ajue kwamba iko siku atarudi kwa Mwenyezi Mungu, na akijua kwamba iko siku atarudi kwa Mwenyezi Mungu ajue kwamba iko siku atasimamishwa, na akijua kwamba siku atasimamishwa atambue kwamba iko siku ataulizwa, na akijua kwamba ataulizwa aanze kutengeneza jawabu kuanzia sasa. Na haya maneno ni yangu na wewe ndugu yangu, anza kutengeneza jawabu kuanzia sasa. Jamaa yule akainamia chini, du, basi khatari namna hii, msima kwa mambo mazito. Fama alhila, sasa tufanye nini imam? Akamwambia sira, mbona mambo mepesi tu. Ittaqillaha, akamwambia mche Mwenyezi Mungu kuanzia muda huu. Ittaqillaha fima baqi, umri wako uliobakia mche Mwenyezi Mungu, ishi kama anavyotaka. Ukiishi kama anavyotaka, tughfar laka fima baqi, fima madha wa ma qad baqi, utasamehewa dhambi zako zilizopita na zilizobakia ukiishi kama Allah anavyotaka kuanzia muda huu. Yule bwana akasema inshallah, nimekusikia ndugu yangu. Na haya ndugu yangu ni maneno yetu kwako. Hisabu inakuja, hisabu ni nzito, hisabu haina maskhara, hisabu utasimamishwa mpaka miguu itaingia ndani, hisabu utatoka jasho mpaka litakufunika, hisabu haina mfano wake. Wallahu tabaraka wa taala ya'murukum bi amrin ba'a fihi bi nafsihi wa thanna بملك المسبحة بالقدس وثلث بكم وقال في الذكر الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأتباع الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعنا معهم بعفوك سانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطفنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وأن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعم يزدكم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.